Allahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Arumeru, ndugu yetu mpendwa wetu, mdau wa maendeleo, ndugu Jerry Muro ambaye ni mgeni rasmi katika shughuli yetu hii ya leo, Mheshimiwa diwani wa eneo hili, Mheshimiwa Shekhe wetu Shekhe Ayubu Hussein kutoka Unga Limited na kutoka katika Baraza la Waislamu la BAKWATA, ndugu viongozi na maimamu wa misikiti ya hapa Mererani, ndugu Waislamu, wakina mama, wakina baba, watoto, assalamu alaikum kwa mara nyingine.
Wa alaikum salam.
Shughuli hii ni fupi sana, na ni fupi kwa sababu ya shughuli za mheshimiwa. Kwanza ningependa kumshukuru sana katika siku kama hii ya leo, siku ya mapumziko, kukubali kuvunja shughuli zake kwa ajili ya shughuli hii ya maendeleo ya wananchi, uzinduzi wa kisima chetu kirefu cha maji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Arumeru, kisima hiki kinahudumia maelfu, sio mamia, maelfu ya wananchi, na ni kisima kirefu na ni kisima ambacho kinasaidia watu kutoka katika hata mitaa ya mbali na hapa mpaka katika maeneo ya machimbo. Na eneo hili ni eneo ambalo lina matatizo makubwa sana ya maji. Kwa hivyo ni siku ya faraja sana, siku kama hii ya leo, kuwepo na wewe kwa ajili ya uzinduzi wa kisima hiki. Kama nilivyosema awali, sisi kama wananchi wa Tanzania na sisi kama Waislamu tunafundishwa kupigania maendeleo, kusimamia maendeleo, na maji ni sehemu katika maendeleo, bali maji ni uhai. Na Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kwamba tumefanya kutokana na maji kila kitu chenye uhai. Wa Allahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in, kwamba Mwenyezi Mungu ameumba kila kinachotembea kwenda katika ardhi kiumbe kwa maji. Maji ni uhai wetu, maji ndiyo mahitajio ya msingi katika maisha yetu, na maji ni katika basic needs. Hatuwezi kuishi bila maji, bali 70% ya miili yetu ambayo ni theluthi mbili ni maji. Kwa hivyo maji ni kitu muhimu sana. Sasa mimi sitakuwa na mazungumzo marefu, lakini ningependa kurudia kusema kwamba ndugu zangu, si rahisi katika siku kama hii ya leo, siku ya mapumziko, wakati kama huu, kuweza kupewa muda wa mheshimiwa aweze kushiriki angalau kufungua mradi huu na kisha aweze kwenda katika shughuli zake. Mimi binafsi namshukuru sana. Msalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Msalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Msalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya ni rafiki wa maendeleo na tumekuwa tukishirikiana naye sana, na nyie mnamjua katika shughuli za maendeleo, na mnafahamu kwamba katika mradi mkubwa wa maji Arusha, katika mkoa wa Arusha, uko katika wilaya yake, na yeye kwa kiasi kikubwa sana amehusika na kusimamia vile vile maendeleo ya mradi ule.
Sana.
Kama mnakumbuka, hivi karibuni alifanya mchakato wa kukamata wezi wanaoiba vifaa katika mradi ule wa maji, jambo ambalo sote tumelishuhudia katika vyombo vya habari. Maji ambayo yakiweza kutimia ile azma yake, basi mkoa mzima wa Arusha na zaidi ya Arusha utakuwa hauna tatizo la maji tena. Kwa hivyo tumpongeze sana kwa hilo, na sisi tumeona kwamba ni muhimu sana tuwe naye leo hii katika shughuli hii ili aweze kushiriki na sisi na ili angalau tuweze kupata baraka zake katika hili. Kama nilivyosema awali, ana shughuli nyingi, shughuli ni fupi, ningependa
Sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Jerry Muro, mkuu wa wilaya ya Arumeru, mkoa wa Arusha, tunakukaribisha sana. Ndugu mgeni rasmi, pia tunakushukuru wewe Kwa kuitikia wito wetu na kisha ukahudhuria katika shughuli ya sherehe ya Maulidi.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tutafika tu, tuvumiliane. Hata mbuyo ulianza kama mchicha. Mheshimiwa Diwani wa kata yetu hii ya Mererani, ndugu zangu, Sheikh Abdulrazak, mwenyekiti wetu wa kamati ya maridhiano taifa, imamu wa msikiti, shehe wangu, tumetoka Unga Limited, tuko wote hapa. Ndugu zangu Waislamu, marafiki zetu, wanajumuiya na nyote mlioko kwenye hadhara hii na wengine mkijiandaa kwa ajili ya kuanza maulidi. Nimekuja hapa kwanza kuleta salamu za mkuu wa mkoa wenu Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti. Nimekuja pia kuleta salamu za Mheshimiwa Chaula DC wenu wa wilaya ya Simanjiro, ambao kabla ya kuja kiitifaki ilinilazimu niongee nao na niwaambie ninakuja huku, na tukazungumza sana, wakaniruhusu nije niungane naye, na ndio maana nimefanya hima kuwahi, kwa sababu kiserikali ikishafika saa 12 lazima uwe kwenye kituo chako cha kazi, na kama nitalazimika kukaa hapa, basi lazima niandike barua iende kwa Mheshimiwa Gambo, Gambo amwandikie Mnyeti, alafu na mimi ndio nije hapa sasa tukae tufanye shughuli ile ya maulidi. Sasa kwa kuwa muda huo haukuwepo na kwa kuwa tulikuwa tunahitaji la kwanza la lazima la mimi kufika hapa, tukaona tuharakishe ili tuweze kujumuika sote na kufanya kazi ya kwanza. Niwashukuru sana kwa kunipa fursa hii na upendeleo huu. Wako wengine wazuri kuliko mimi, tena Waislamu wenzenu, lakini mmeona siku ya leo niangukie mimi, na ndio maana nilipopata baraka hii nikasema naam, kama wenzangu wasonga mbele wameniona nafaa, basi na mimi lazima nifanye hima nifike hapa. Lakini nimekuja hapa kwa mapenzi ya dhati kabisa, upendo wa dhati kabisa. Kwanza kutambua kazi kubwa inayofanywa na ndugu zetu Waislamu wa Songa Mbele. Kazi yenu ni njema, kazi yenu ni kubwa. Lakini pia nimekuja kwa mapenzi yangu binafsi na Waislamu. Kama kuna DC ambaye anaweza akakaa mbele na kujinasibu, mimi na mapenzi ya dhati kutoka moyoni na ndugu zetu Waislamu, basi mimi ni namba moja.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Na nayasema bila kuogopa na bila kuhofu chochote. Sheikh Abdulrazak anajua vizuri. Pale kwetu Machame la Mgosinde, mimi ndio napaua ule msikiti na tunamaliza sasa. Fedha yote nilipeleka, na juzi nilikuwa kule. Lakini pale nyumbani kwetu Lyamungo Makeresho tumejenga msikiti mzuri kweli kweli kuliko huu. Na hivi ninavyoongea na nyinyi tumeshapaua, tumeshafanya floor ile ya chini ya rafu. Sasa tunakwenda kwa ajili ya kuweka madirisha na kupaka rangi, kufanya skimming. Baada ya skimming tutaupiga rangi. Pale tuko na shehe wetu wa mkoa wa Kilimanjaro pamoja na katibu wa BAKWATA mkoa wa Kilimanjaro, lakini tunaye ndugu yetu Badi mke akiwa anatusaidia pale Saba General, na yeye ni mjomba wangu. Na kwa wale msioelewa, babu yangu mimi pia alikuwa na mke wa pili ambaye ni Muislamu, na ndio maana utaona baba zangu wadogo na shangazi zangu wanaitwa Rukia, wale ni mishangazi zangu, na baba zangu wadogo nao. Lakini asili ya Muro Ukio wa Mohamed Mwita imetoka pale, na sisi ni wa kwa Mohamed Mwita. Kwa hiyo ukianza kurudi nyuma, naweza nikasilimu hapa sasa hivi. Tunaogopa kurudi nyuma sana. Sasa haya majina tayari Yako kwenye vyeti na Mheshimiwa Rais anajua jina hili. Sasa nikianza kuitwa Jamali hapa, kuanza kubadili vyeti navyo ni safari ndefu. Lakini itoshe mjue chimbuko letu limeanzia kwenu, babu wa babu yetu ameanzia kwenu, na ndio maana ninapoitwa kwa ajili ya kazi hii sikai nyuma, kwa sababu najua nilikotoka na najua marafiki zangu na najua ndugu zangu ni kina nani. Ndio maana hata wengine wale wanaokuja ofisini kwangu wataona pale na kitabu cha Qur'an tukufu wanashangaa.
Asante.
Na kwa wale wenzangu kipindi kile tunapita pita madrasa kule, tukiwa tunajifunza kusoma soma kidogo alifu, tukaenda tukasogea, na niwahakikishie tulijaribu na bado tuko na kwa pamoja tunakwenda. Ninasema haya ili muone.
Amin, alhamdulillah.
Na hata siku ile ya Maulid ile iliyopita nilikuwa Kware kule, nilikwenda nikagawa tende mimi za kwangu, nilizitoa Omani, nyingine nikapeleka nyumbani pale Lemungo, nikakaa na mama zangu na baba zangu tukashiriki. Kwa hiyo ninayasema haya ili mjue, kuna wengine wanauliza huyu anatafuta nini hapa? Nataka niwaambie mimi ni sehemu yenu, mimi ni ndugu yenu, mimi ni rafiki yenu. Na sisi undugu wetu na urafiki wetu sio kwa majina. Wako watu wanaitwa Mohamed, wako watu wanaitwa Yusuf, lakini hawajawahi kufika wala hawajawahi kutuchangia hapa. Ndugu yetu ni yule anayeshikana na sisi na kusimama na sisi. Tawe nani? Huyo ndiyo ndugu na ndiye mtu tunayemthamini katika kazi hii tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, niwapongeze na nimshukuru Sheikh Nasoro kutoka kule Omani, ambaye yeye imempendeza kuweka sadaka yake hapa kwa ajili ya kutusaidia huduma hii ya maji. Kama mnavyoelewa, serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli inatekeleza miradi mikubwa ya maji, miradi yenye lengo la kuhakikisha tunamtua mama ndoo kichwani na tunasogeza huduma za maji karibu kabisa na wananchi wetu. Lakini kama mjuavyo, serikali peke yake haitoshi, serikali peke yake haiwezi. Na ndio maana tunasimama pamoja na wadau wetu wa maendeleo ambao wameonyesha nia ya dhati ya kushirikiana na serikali yenu tukufu katika kuhakikisha tunaondolea kero na changamoto wananchi wetu ikiwemo ya maji. Nimekuja hapa kwa niaba ya mkuu wenu wa mkoa na kwa niaba ya mkuu wenu wa wilaya kuwapongeza, na ninaomba popote pale sauti hii inapofika basi ifike mpaka huko Oman. Na tumshukuru sana Sheikh Nasoro kwa uamuzi wake huu wa kujitoa. Sio kwamba ana fedha nyingi, lakini amekuwa na moyo wa kutoa. Hela yake angeweza kwenda hija popote au angeweza kufanya jambo lingine lolote, lakini akatukumbuka na sisi Waislamu wenzie tulioko huku Songa Mbele, kata yetu ya Mererani, mkoa wetu wa Manyara, wilaya ya Simanjiro, na kujua kwamba kweli tuna uhitaji. Ndugu zangu, serikali itaendelea kufanya kila linaloweza kuhakikisha tunaendelea na mpango wetu wa kumtua mama ndoo kichwani. Lengo ni kusogeza na kuboresha kabisa huduma hizi za upatikanaji wa maji safi na salama ili wananchi wengi waweze kufaidi huduma hii. Ndugu zangu Waislamu, kupewa mradi huu ni jambo moja, lakini kutumia mradi huu ni jambo lingine. Mradi huu umejengwa na fedha za watu kama sisi ambao wangependa kuona mradi huu tunautumia kwa njia ifaayo. Niwaombe imamu wa msikiti, baraza na viongozi na wanajumuiya wa msikiti wa Songa Mbele, lakini kwa wananchi wetu wa eneo la Songa Mbele, niwaombe tuendelee kutunza maji haya, tuendelee kutumia huduma hii kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, na zaidi sana ni kutunza miundombinu hii ambayo imejengwa na kuwekwa hapa. Hakuna zawadi nzuri na hakuna shukrani nzuri tunaweza tukampa ndugu Nasoro kama vile atakavyokuja hapa na kukuta alichokianzisha kimeendelea na kimedumu katika ubora ule ule ambao ulianza nacho. Rai yangu kwenu, tumieni mradi huu kwa ajili ya manufaa yenu wote. Tutumie mradi huu kwa watu wachache, tusiubague. Na niwashukuru kwa kuwa na nyinyi mmekuwa watu wa kwanza kutazama jamii ya wananchi wengine wenye uhitaji na maji, na wamekuwa wakija hapa wakipata maji pasipo matatizo.
Nikupongeze imamu wa msikiti kwa kazi yako nzuri. Hata kupatikana kwa mradi huu, isingekuwa juhudi zenu na wadau na marafiki zetu, mradi huu ungeenda eneo lingine. Lakini kutokana na kazi yako wewe na wananchi wenzio, mkafanikiwa kuupata mradi huu. Nikupongeze sana kwa moyo wa dhati na wa shukrani nyingi. Ndugu zangu, jambo la pili, tumeletwa hapa sote tunatazama jengo hili kubwa zuri na la kisasa. Mimi niwapongeze mpaka hapa kwenye hizi gebo mlikofika, mmefanya kazi kubwa kweli kweli. Laiti tungeamua kujenga msikiti mdogo, ungekuta leo tunaswalia ndani. Lakini nyinyi mmekuwa wajasiri na mmekuwa wazalendo kwa kutazama kizazi hiki cha watoto wetu wapendwa hawa na kujua baada ya miaka 10, baada ya miaka 20 watoto hawa watakuwa wengi na mahitaji ya nyumba ya ibada itaongezeka. Na nyinyi hamkusubiri wawe wengi, mmejiongeza sasa kwa kujenga jengo kubwa ili watoto hawa ndani ya miaka 20, miaka 10, 30 ijayo wakumbuke kizazi chenu. Na hii ni sadaka na thawabu tosha kabisa ambayo tunaweza tukaweka kwa watoto hawa. Ndugu zangu, tumeambiwa jengo hili limetumia muda wa zaidi ya miaka 20. Sio kwamba halijakwisha, na sio kwamba ndani ya miaka 20 hakuna kilichofanyika. Miaka 20 tumeona kazi kubwa iliyofanyika, si haba mpaka hapa tulipofika. Wako watu wametoa sadaka zao, wako watu wametoa rasilimali fedha, wametoa rasilimali nguvu, wakaja wakashiriki kuifikisha hapa. Sasa jukumu lililobaki ni sisi wote tuliokusanyika hapa kuhakikisha tunashirikiana kwa pamoja na kulimaliza jengo hili. Mimi nina uzoefu na hizi kazi, ndio maana hata ukiuliza Ngarenaro pale wanajenga msikiti, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa msikiti. Ninajua haya mambo, wala usishangae mimi kuwa mwenyekiti wa kamati ya msikiti ya ujenzi wa msikiti. Usipokuwa nyinyi wenye viti, nitakuwa mimi, na ninapopewa fursa naichangamkia, kwa sababu najua ndani yake kuna thawabu. Sasa kazi ni yetu sote, kupanga ni kuchagua. Nataka niwaulize swali la dhati kabisa. Lengo sio kuwaumbua, lakini lengo ni kuwafikirisha. Ni nani miongoni mwetu aliyeko hapa ambaye ametoka nyumbani kwake nyumba yake haina paa? Kama yupo anyooshe kidole. Ni nani ametoka nyumbani kwake katika nyumba ambayo haina sakafu? Kama yupo anyooshe kidole. Hakuna. Hii maana yake nini? Maana yake sitaki kusema sisi ni wanafiki mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini nakupa swali la kujiuliza. Iweje tutoke majumbani kwetu ila hali tumeweka mabati mazuri, tumeweka gypsum, tumeweka aluminium, chini tumeweka tiles. Tunatoka majumbani mwetu alafu tunakuja tunakimbia kufanya ibada kwenye nyumba kama hii. Si ni heri tutafute mikeka tuswalie majumbani mwetu, kwa sababu kitendo cha wewe kupiga hatua kutoka nyumbani ukaacha feni inazunguka nyumbani kwako, house girl amekaa pale anakula raha tu, alafu wewe ukaja hapa ukaingia kwenye jengo ambalo halina paa, halina floor, halina feni kama nyumbani kwako. Hili ni jambo linatufikirisha sote. Ni jambo ambalo linawaachia kama fumbo la imani. Sasa kuambia mbaki nyumbani mswalie nyumbani, lakini basi unapotoa hatua kutoka nyumbani kuja hapa, kabla ya kuingia kwenye jengo hili, hebu litazame mara mbili, alafu tazama ulikotoka. Naamini ukiyafanya haya kwa moyo wa dhati, ninawaapia masafu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatutafikisha mwaka jengo hili tutalipaua. Hatutafikisha mwaka jengo hili tutaliezeka, na tutaliezeka vizuri sana, na itakuwa ni hatua ya kwanza sasa ya kuanza kuswalia nyumba iliyokuwa nzuri. Mimi nikuhakikishie imani, mimi nimekuwa na uzoefu na kazi hizi, naendelea kumwomba Mungu, hata kama Mungu akinipeleka eneo lingine, kama sio kuja eneo hili au eneo lingine, mimi ninakuhakikishia Nawaibia siri tu, maana nyie hamjafika kule ndani kule. Sasa tuliofika tumeona shughuli, na nisiwachoshe sana tukashindwa kufanya yale ambayo tunatarajiwa kuyafanya. Ndugu zangu, niwashukuru tena kwa kunipa upendeleo huu. Niwashukuru sana sana kutoka chini ya kilindi cha moyo wangu na familia yangu. Nitakachofanya ni kuendelea kuikumbuka siku hii na kuendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kutuimarisha na kutusimamia. Mara baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.